Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Namshukuru Mungu sana sana kwa neema kuu ambayo Bwana amenipatia. Kwa kweli si kwa uwezo, ni kwa neema ya Mungu. Kama ni akili tu za kibinadamu, kwa kweli nisingestahili. Lakini kwa sababu ya akili za Mwenyezi Mungu, basi Mungu amenipa neema hii na kibali hiki cha kuongoza kanisa kubwa na kongwe hapa Tanzania kutoka mwaka 1932. Sio kanisa dogo. Wengine hata tulikuwa hatujazaliwa. Nadhani hata mama na baba yangu walikuwa hawajaoana. 1932 wameoana 30 na ngapi huko mbele, sijui 40. Kwa hiyo unaona ni kanisa kongwe sana. Kupewa dhamana hii kwangu nimeona ni mzigo mzito sana. Sana sana. Lakini kwa sababu ni mzigo ambao Mungu amenipatia, basi ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Nitakuwa na mambo mawili matatu kuyazungumza, lakini la kwanza kabisa nisije nikasahau, niwakumbushe nilichaguliwa kwa uchaguzi, na mwaka huu kwa nchi yetu ya Tanzania, huu mwaka 2000 ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni wasii ninyi nyote, kila mtu ahakikishe ya kwamba awe tayari kwa kupiga kura ili tupate viongozi watakaoendelea kuliongoza taifa letu la Tanzania. Naomba nitoe wito kwako ukae ukijua ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini pili, niongezee tu hapo hapo kwamba sisi wa Tanzania tumekaa kwa amani kwa miaka mingi, na amani ndio inafanya tunaendelea. Kwa hiyo tudumishe amani, tupendane kama tulivyoanza tangu huko mwanzo. Mungu wa mbingu aibariki nchi yetu, ambariki rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anazozifanya kwa taifa letu la Tanzania. Lakini si yeye peke yake, pamoja na wale wote anaofanya nao kazi mpaka ngazi ya wilaya. Tumekuwa na amani, tunashukuru sana. Mungu awabariki sana sana. Familia yake wameacha na kanisa zima kuja tu kunipongeza, halafu mimi nicheze cheze tu kwenye kipindi changu. Ni afadhali niache, ni afadhali nife kabla ya uongozi wangu. Nimemwambia Mungu nitakuwa na maadui, lakini kwa ajili ya haki. Kwa ajili ya haki. Nina mstari mmoja katika Ezra sura ya 10 mstari wa 4 ambao unaonyeshwa kwenye hilo bango. Hiyo ndio theme, ndio sera au dira nitakayoitumia katika uongozi wangu. Ule mstari umeandikwa hivi: inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tuko pamoja na wewe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Huyu mtu alikuwa anagaagaa kwa mujibu wa maandiko, yuko chini anagaagaa, anagaagaa. Kuna matatizo makubwa yamelipata taifa la Israeli. Waisraeli wameoa wanawake wageni. Kwa sheria ya Torati ilikuwa Waisraeli wasioane na mataifa mengine. Kwa leo tungesema Waisraeli wamechanganya mbegu. Kanisa limekuwa na mchanganyo, haliwezi likajulikana hili ni kanisa la kiroho au kanisa la namna gani. Mchanganyiko ukawa mwingi, ikampasa huyu mtumishi wa Mungu aanguke chini, awe anagaagaa. Lakini watu wakamfuata wakamwambia inuka, wakamwambia ainuke. Nimetazama huo mstari sana na naendelea kusimama na kutazama. Kwa leo sitatafsiri yote, lakini moja ya inuka niliyokuwa nimeipata ni kwamba huyu mtu alikutwa wapi hapo alipoambiwa inuka? Alikutwa mahali ambapo alikuwa anafanya mahusiano yeye na Mungu. Na nikaupa mwaka huu na mpaka mwaka 2024 kama tutakuwa hai, nataka nikutangazie wewe unayenisikia, fanya mahusiano yako na Mungu. Nasema fanya mahusiano yako na Mungu. Ukishafanya mahusiano yako na Mungu, utakuwa mtii, utakuwa mwaminifu kwa mke wako na mume wako, utakuwa mwaminifu kwa kazi unayoifanya, utakuwa mwaminifu kwa serikali ya nchi yetu ya Tanzania, utakuwa mwaminifu hata kanisani, utakuwa mwaminifu kwenye kwaya, utakuwa mwaminifu kwenye chama cha wakina mama, utakuwa mwaminifu kwenye baraza la wachungaji, utakuwa mwaminifu kwa sababu una mahusiano wewe na Mungu kwenye maisha yako. Adamu na Hawa Walipokula matunda kwenye bustani wakapoteza mahusiano yao na Mungu. Mchungaji na askofu kutoka Kenya, Askofu Kiragu, amesema mahusiano kati ya baba na nani? Na mwana. Baba yetu ni Mungu na sisi ndio watoto wake. Tufanye mahusiano kati yetu na Mungu. Mahusiano yamepungua sana kati yetu na Mungu. Naweza nikasimama nikatangaza nimeokoka, naweza nikasimama nikaimba nimeokoka, naweza nikawa mtu wa nafasi, lakini kumekuwa na mahusiano tofauti kati ya watu na Mungu. Nikuombe katika jina la Yesu Kristo, ongeza mahusiano yako na Mungu mwaka huu. Ongeza mahusiano yako na Mungu. Ukiongeza mahusiano yako na Mungu utaona matokeo makubwa katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hiyo nimeiweka ni namba 1. Sasa ukiangalia hili bango hapo, hiyo ndio sera au dira nitakayotembea nayo. Ya kwanza nimeweka hapo for you. Sikutaka nifundishe ile slogan nitakayoitumia. Nikisema for you unasema inuka. Shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tuko pamoja. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Sasa leo sitafundisha, muda umekwenda, lakini ndivyo itakavyokuwa. Hiyo for you. Katika hiyo for you, yani kuna mambo manne yenye u, yenye u. Jambo la kwanza linahusiana na umisheni na uinjilisti. Ni u ya kwanza. Nasema hiyo ni u ya kwanza. Hapa mpaka nimefikia hapa ni masuala ya injili na umisheni, si vinginevyo. Nasema si vinginevyo. Kwa hiyo nitahusika sana. Napozungumzia umisheni na uinjilisti, maana ya umisheni ni kumtafuta mtu aliyefarakana na nani jamani? Na Mungu. Kwa hiyo ni kazi ya kwanza ambayo Mungu aliifanya duniani baada ya mwanadamu kufarakana na Mungu. Mungu akawa missionary wa kwanza. Biblia inasema akauliza Adamu, Adamu uko wapi? Na mimi nimeshika hiyo kwa kanisa letu la FPCT na makanisa rafiki tunaoshirikiana na kwa nchi yetu ya Tanzania. Huyu mtu aliwekwa na Mungu mahali kwa kazi ya kutunza na kupalima pale mahali, lakini akaacha kazi ya kutunza, akaacha kazi ya kulima, akataka kwenda kuzagazaga na kujificha ficha. Naomba uniseme maneno haya mwaka huu na miaka inayoendelea katika maisha yako, ili ubarikiwe na Mungu, fanya mahusiano na Mungu, halafu fanya kazi. Na kwa hiyo nitashughulikia sana masuala ya uinjilisti na umisheni ili tuwapate watu wetu na Mungu awapate watu wake. Lakini jambo la pili nitashughulikia mambo yu ya pili ni mambo ya uadilifu. Uadilifu na uaminifu. Mambo ya uadilifu sitasema sana, lakini nitashughulikia kwa katikati kwenye safari hii. Uadilifu na uaminifu. Haya mambo sasa hivi yanaanza kusahaulika sana sana sana. Kwa hiyo nimemuomba Mungu anisaidie, na Mungu kwa sababu ni mwaminifu atatusaidia. Haya mambo nitazungumza na viongozi wenzangu huko mbele ya safari. Lakini pia nitashughulikia na mambo ya U ya tatu, uwajibikaji. Halafu ina U nyingine, uwajibishwaji. Uwajibikaji ni kusimama kwenye nafasi yako. Na nisikilize, kiniita hapa, muhakikishe kila kitu kwa sababu ndio sera yangu hiyo. Kuna uwajibikaji na uwajibishwaji. Hakuna excuse. Hakuna sijui ilipanda ikashuka. Tutaambia huyu hatufai kwenye hiyo nafasi. Na nadhani hiyo ndio sera ambayo Mheshimiwa Magufuli ameitumia sana kabisa. Unatumbuliwa, jipu limeiva, halijaiva, mtajuana mbele ya safari. Na ndio maana kumekuwa na nidhamu serikalini. Watu walileana leana kama mayai, kama vitumbua. Itakuwa marufuku kwa FPCT kuleana namna hiyo. Na kama uliingia kwenye utumishi huu kwa kujichomeka, anza kuomba kujifuta kazi. Anza kuomba kujifuta kazi. Nasema anza kuomba kujifuta kazi. Kama ulijichomeka chomeka au ulichomekwa na mtu, uanze kuomba kujifuta kazi, otherwise badilisha mwelekeo. Nasema badilisha mwelekeo. Sawa jamani? Simeacha sasa nisiende kwenye majukwaa, sasa ni ya ndani kwa ndani. Kwa tutaonana humu. Tutaonana humu. Yu ya ngapi? Ya tatu, ina uwajibikaji na uwajibishwaji. Lazima uwe kwenye nafasi yako. Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Huyo mwanamke, no, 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 no. Ulikuwa wapi? Nilikuweka hapa Ujue mambo ya matunda, ujue na huyu mke. Swala la kuniambia wewe mwanamke nimekuletea out kwenye bustani. Mzee akaweka malaika wenye upanga. Hiyo system safi sana. Magufuli aendelee nayo. Mtu anakuletea chakula anaweka, alafu baadaye mwishoni mnauliza stiki za kuchokolea, vile vijiti vya kuchokolea, eti ndio anakimbia dukani kwenda. Msimuweke huyo kwenye nafasi hiyo, hajui wajibu wake. Na kanisa likiumba, ujue tatizo ni nani? Mchungaji. Basi ye mchungaji hajui wajibu wake. Chakula masadaka kweli, mabahasha kama haya manono na yaliyokonda utapata, lakini kanisa likienda shoti, anayewajibishwa ni nani jamani? Ni mchungaji. Kwa hiyo sio vitu vya kucheza cheza, tunakwenda kwenye mwendo wa spidi 1500. Huo ni mwondoko wa ndege. Vumbi zikiingia kwenye macho inabidi utulie, usipeleke mkono haraka, utatoboa macho yako. Jambo la mwisho litakuwa ni uchumi na nini jamani? Na uchangiaji. Hilo sitaeleza sana, lakini nitaeleza huko mbele ya safari kwenye vikao ambavyo vinakuwepo. Inabidi tutengeneze uchumi wetu. Uchumi wetu umekaa ndivyo sivyo. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo tutatengeneza uchumi endelevu utakaokaa vizuri, utakaotusaidia, kwa sababu kanisa linaongozwa pia likiwa na uchumi. Ukiona askofu mwingine anasimama sawa sawa kwa sababu uchumi wake sio nini? Sio mbaya. Nimewaambia kanisani kwangu pale Tanga, msiniite kwanza askofu mkuu, ni Tanga tu, lakini mpaka ikifika tarehe 30 mwezi wa 5 nitakuwa na uchumi. Ukiwa askofu kwa mujibu wa Biblia unatakiwa uwe una uwezo wa kukaribisha, uwe una uwezo wa kutosha, uwe una kila kitu cha kutosha. Kwa sababu askofu ni mtu unaangalia watu wanavyoteseka, unaangalia makanisa yanavyopata shida, unaangalia mchungaji ana miaka hata baiskeli ya shilingi 150,000, baiskeli ya shilingi 90,000 hana, nani muaminifu. Sasa kazi hiyo ni kazi inahitaji pia kutengeneza uchumi unaofaa. Kwa sababu hiyo inawezekana tu, sio kwamba haiwezekani. Inawezekana. Hapa pakitengenezwa vizuri hapa hakuna shida. Mishonari mmoja alikwenda kwenye mji mmoja, akakuta watu wana bwawa kubwa kabisa la maji, kubwa lile bwawa, na hawa walikuwa Wakristo wa Pentecost, wanaomba mvua kwa Mungu, na mwaka ukiisha hawana walichopata, hakuna walicholima, na mvua hakuna, lakini hapo wana bwawa kubwa la maji miaka na miaka. Alipofika akauliza, jamani, vipi, mbona hapa kuna njaa sana? Akamwambia, bwana, tunaomba mvua kwa Mungu, lakini Mungu hatupi mvua. Sasa yule missionary akawatazama wale jamaa akashangaa. Akasema, kwani mvua ni nini? Akasema ni maji. Akauliza, na haya hapa ni nini? Akasema haya ni maji. Sasa mnakufaje na njaa wakati maji yako hapa? Sasa sisi tunategemea mvua itoke mbinguni, Bwana Mungu anatunyeshea. Ndio tunakuwa. Akawaambia.